Bando MC weekend hii ameachia track yake mpya inaitwa Naomba Tuongee, ngoma ambayo video yake imeweza kupata views zaidi ya 20,000 kwa siku moja tu. Video yake inaonekana kama yuko makaburini fulani hivi. Kwa nini umeamua kutumia hiyo idea, Bando?
Yo, what's up Tanzania? What's up everybody? Naisikia sauti ni sauti ya mamlaka kabisa BANDO Bando MC all the way from Chi-Town. Chi-Town boy rapper mpoaji, rapper wa kizazi kipya ambaye najaribu kufanya vitu vingi vikubwa ambavyo vinatazamiwa pengine kuifanya industry yetu ikasogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na wimbo wangu mpya kabisa ambao una siku ya pili leo unaitwa Naomba Tuongee. Ni wimbo mkubwa sana kwa sababu ni wimbo ambao umebase content ambazo zinahusiana kwenye jamii. Kwenye jamii watu hupitia situation tofauti tofauti. Moja ya situation ambayo watu hupitia ni furaha na huzuni. So watu wengi wanapopitia katika kipindi cha huzuni, mara nyingi huangalia mategemezi yao yako wapi, na always binadamu wengi tunamtegemea Mwenyezi Mungu, haijalishi wewe ni Muislamu au Mkristo, unamtegemea Mwenyezi Mungu. So inafika point labda unafanya ibada sana na mambo yako hayawi, na unaona labda pengine kuna watu hawafanyi ibada lakini mambo yao yanakuwa, na sometimes unaingia katika dimbwi la mawazo, stress, changamoto, vifo na vitu vingine ambavyo vinakufanya sometimes unajiona mpweke na unajiona hamna wewe yeyote kukusaidia wala hauoni msaada wowote ambao unaweza ukatokea kukusaidia. Mimi nishawahi kupita katika room kama hii, nafikiri this year nimempoteza mzee wangu, rest in peace. Na nafikiri hii pia ilinifanya pia niwaze katika situation kama hii niliyopitia, manake kuna watu kibao katika mtaa wanapitia. That's nikakaa chini na kuandika wimbo huu, Naomba Tuongee, ambao nilikuwa natamani nipate mtu wa kunifariji, which is sioni binadamu wa kawaida na wanangu wa karibu, sioni kama ongeza kutosha kugusa kile kidonda ambacho nilikuwa nakifeel ndani ya moyo wangu. That's why niliweza kuandika wimbo kama huu kwenda kudedicate watu wengi sana katika mtaa ambao wanapitia situation ngumu na wanasahau kabisa kama Mungu yupo, kwa sababu anajiuliza maswali mengi ambayo pengine anaamini katika haya maswali atapata majibu na anayakosa akianza kumidentify Mungu. Kwa hiyo ni ngumu sana. Kwa hiyo wimbo wangu nafikiri ni moja ya content ambayo itaenda kufungua milango mingi ya fahamu na akili na ujuaji wa binadamu kibao, kwa sababu ni wimbo ambao una content ambayo haiko ndani ya hii sayari, pengine iko hata sayari ya sita. Wimbo huu unapatikana katika digital platform zote ikiwa ni pamoja na Mdundo, Mkito, Boomplay, Audiomack, YouTube pale nimekokea Lyrics video unaweza ukaipitia ukaisikiliza. TikTok pia unaweza kufanya challenge kwa sababu ni wimbo ambao kiukweli umekuwa na mapokezi makubwa sana tofauti na nyimbo zangu zote za mwanzo, na pengine ni kwa sababu nimeimba kwa ajili ya watu na watu wameweza kupokea na mziki ambao umewagusa kwa asilimia kubwa kulinganisha na situation ya maisha ambayo watu wengi wanaipitia kwa muda huu, depression kadhalika. So naamini wimbo utaenda kufanya vizuri na naomba Tanzania upokee na kuweza kusikiliza. Mimi naitwa Bando na IG natumia kama bando_tz. Yeah.
Sasa yupi bora, mlevi anayemkumbuka Mungu akiwa baa, au mlokole anayemkumbuka demu akiwa chachi, ndege uangane ambaye alimi na ashindi njaa, au mimi naye haso kila siku na bado sipati?